Mji ni mji gani? Wanataarikhi wamekhtalifiana katika kusema ni nani. Kuna wanaosema ni Uzair ambayo kauli hiyo ndio kauli yenye nguvu zaidi. Kuna ambao kwamba wasema ni Khidri, kuna ambao wasema ni Amria, mmoja katika manabii wa Bani Israili. Wengine wasema ni Hizikli, na kila mtu ametaja wale ambao kwamba ametaja, lakini alqaulu rajih, kauli yenye nguvu zaidi ni Uzair. Wakasema Uzair alikuwa ni nabii min anbiyai Bani Israili, ni mmoja katika manabii wa Bani Israili. Wengine wakasema bali alikuwa ni ubadu min Bani Israili, ni mmoja katika waja wema wa Bani Israili. Wakasema tena wanazuoni, mji uliokusudiwa hapa ambao aliupitia katika hali kama hii hauna watu, kauli yenye nguvu akasema ni Baitul Maqdis. Kisha wakaeleza ilikuwaje mpaka mji kama huu ukafikia hali kama hii. Wanasema kuna mfalme mmoja akiitwa Bukhtanasar. Bukhtanasar ni mmoja katika wafalme waliotawala ulimwengu mzima, na taarikhi wanasema au wanazuoni wanasema katika wafalme waliotawala ulimwengu mzima ni wanne, wawili Waislamu, wawili si Waislamu. Hao Waislamu wa kwanza ni Nabii Suleiman alayhi salam, wa pili ni Dhulqarnain, yule ameelezwa katika Suratul Kahfi. Katika ambao si Waislamu, wa kwanza ni Namrud, wa pili ni huyu Bukhtanasar, na alikuwa ni mfalme dhalim, na makazi yake makubwa ilikuwa ni Babeli, mji wa Babiloni. Na tukisoma katika tarehe utaona vile wameeleza mji kama huu ulikuwa umeendelea, walikuwa wako mbele sana kimaisha kuliko miji yote, mji wa Babeli. Sasa alikuwa ana majeshi makubwa, alikuwa ana vifaa ambapo kwamba vilikuwa vimeendelea. Basi akauvamia mji wa Baitul Maqdis, akawaua Mayahudi. Wenyewe wasema alikuwa takriban Mayahudi 100,000, kisha wengine wote akawateka nyara, mji akautia moto, majumba akayavunja. Katika waliotekwa nyara mmojawapo ni huyo Uzair, na yeye Uzair kwa bahati nzuri akafanikiwa, akatoroka, akarudi kule alikotoka, akapita Baitul Maqdis akiwa ana punda wake. Alipofika katika mji kama ule, akauangalia ile hali yake, akasema anna yuhillahu hadhihi, vipi Mwenyezi Mungu ataufufua mji kama huu baada ya mautiha, baada ya kufa kwake? Swali hili hakuuliza kuwa labda yuwapinga, lakini ni katika masuali ambayo kwamba bila shaka mimi na wewe pia kila tukiambiwa Mwenyezi Mungu atakuja atatufufua sote siku ya Kiyama, vipi? Sasa alikuwa yuwauliza kwa kustaajabu, kwa kuona ile hali Ilivyokuwa akataka akawa yuajiuliza, vipi Mwenyezi Mungu ataweza kuhuisha mji kama huu baada ya kufa? Majumba yameporomoka, vipi watu watakuja tena kuanza kujenga mji waishi? Mwenyezi Mungu akataka kumwonyesha utendakazi wake na kuwa yeye ndiye ala kulli shay'in qadir, hakuna jambo ambalo kwamba lashindikana kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo aliyotuumba katika matumbo ya mama wetu, akatulea katika matumbo kwa miezi 9 mpaka tukaja tukazaliwa, hali ya kuwa ni viumbe dhaifu, mpaka tukaja tukawa ni binadamu wenye nguvu. Ni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuyaweza yote haya kisha ashindwe kuhuisha? Basi wanataarifu wasema Uzair pale pale akashuka katika kipando chake, na alikuwa ana chakula kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza katika Al-Qur'an. Chakula walichokitaja wanazuoni wanasema alikuwa amebeba asir, kinywaji kutokamana na matunda, na alikuwa ana inab, zabibu, na alikuwa ana atini. Basi akatandika mwenyewe kuketi kutaka kula, akajitegemeza katika ukuta. Wakati ameandaa chakula yuwataka kula, pale pale mauti akamshukia. Mwenyezi Mungu akamfisha katika hali ile ile. Punda yuko kando, chakula amekiandaa, ameketi mkao wa kula, Mwenyezi Mungu pale pale akampatiliza, akamfisha. Wenyewe wanasema wakati haya yote yakitendeka, ilikuwa ni awwalun nahar, ni mwanzo wa mchana. Basi akalala pale kwa miaka 100. Miaka 100 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfisha. Sasa katika hii miaka 100 kuna mambo yakapita hapa katikati yake. Watu wakaja Baitul Maqdis, mji ukajengwa, ukasimamishwa, watu wakaanza kuishi tena. Na katika watu ambao kwamba walirudi katika mji kama ule, mmoja wapo ni mtoto wake, na huyo mtoto wake alirudi na kijakazi wake, ni mfanyikazi wa Uzair. Basi na wao wakaishi katika mji kama ule. Bwana akalala miaka 100, na wenyewe wanasema Uzair wakati tukio hili likimpata yeye alikuwa na miaka 40. Huyu kijakazi wake alikuwa ni ana miaka 20, mtoto wake ana miaka 18. Akalala kwa miaka 100, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhuisha. Alipofungua macho akilitizama jua, aliona jua lazama, lakaribia kuzama. Mwenyezi Mungu akamteremshia malaika akamuuliza, kam labitha, umelala kiasi gani hapa? Uzair akajibu, labithtu yawman au ba'da yawm, mimi nimelala ima ni siku moja au labda nusu ya siku. Kwa sababu kwa fikira zake kuanzia kulala kwake ilikuwa ni mwanzo wa mchana, mida ya saa 6 kuingia saa 7, akiamka jua la zama, basi labda mmelala nusu siku, ikiwa ni sana ni siku moja. Na alivyoamka ni vile vile alivyolala. Sikuwa amelala miaka 100, basi labda akatokwa na mtu Ngozi ikakunjana, akawa mtu mzima. Alirudi kwa umri ule ule aliofishwa nao, miaka 40, umri ule ule akarudishwa na umri ule ule. Malaika akamwambia, bal labitha mi'ata ami, wewe umelala hapa miaka 100. Tukutolea ushahidi umelala miaka 100. Mwenyezi Mungu akamtolea ushahidi, fandhur ila ta'amika, angalia chakula chako. Na ndugu wapenzi Waislamu, hapa ndo tutaona utendakazi mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau utalala wewe mwanadamu, umeacha ni mnyama wako, umelala usiku mpaka kuamka asubuhi, una chakula. Mfano wa vyakula ni matunda kama hizo zabibu, maapple, machungwa, matunda haya, mboga mboga hizi. Usipoyaweka au usipoyahifadhi katika vyombo vyenye kuhifadhi vyakula, mafriji na nini, wewe kwa fikra zako ukiamka asubuhi watarajia kile chakula kitakuwa kimeharibika. Lakini ukiwa una wanyama wako watarajia ukiamka utawapata hai. Sasa angalia utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzair ameamka, yuambiwa unzur ila ta'amika, angalia chakula chako. Akiangalia chakula, lam yatasanna, hakijaharibika wala hakijafanyika chochote, chakula chake kiko vile vile, juisi yake ile asili iko namna ile ile, ni nzima, hakuna mdudu yoyote aliyoingia. Miaka 100, ndugu wapenzi Waislamu, matunda yake yako vile vile, zabibu zake zile tini, mikate yake yote iko sawa. Haya, sasa yuambiwa wanzur ila himarika, mwangalie punda wako. Akimwangalia punda, ndugu wapenzi Waislamu, punda ni maiti, mifupa, nyama zote zimeliwa, hakuna kitu kilichobakia katika punda, mifupa imetawanyika tawanyika. Basi ndugu wapenzi Waislamu, huyu ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndiye aliyetuumba mimi na wewe. Lakini hakukoma hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado yuwataka kumuonesha Uzair vipi yuwahuisha Mwenyezi Mungu vile vyote vilivyokufa. Basi pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikusanya mifupa, mfupa mimoja mmoja ikaanza kushikana mpaka punda akasimama. Mifupa ile ya punda ikawa imesimama. Ukimwangalia huyu ni punda, lakini ngozi bado haijavalika. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema katika Al-Qur'an Al-Karim, wanzur ila al-'idhami kaifa nunshizuha lahma, iangalie hii mifupa tushaikusanya sasa, vipi twaivalisha ngozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaivalisha ngozi, akamtuma malaika akamvivia roho yule punda, punda akaanza kupiga makelele, ashakuwa hai. Uzair wauliza, mji umekufa vipi? Mwenyezi Mungu atauhuisha mji? Sisi twakuonyesha namna tunavyoumba, tunavyofisha viumbe na namna tunavyohuisha. Sasa ndugu wapenzi Waislamu, Uzair ni binadamu, ameishi na watu, yametokea yaliyompata. Sasa lazima aende kuishi, lazima atangamane na watu. Akatoka na punda wake, akarudi, akaingia mjini. Mji umebadilika, mambo yameendelea. Basi moja kwa moja akaitafuta Nyumba yake mpaka akaipata nyumba yake kabisa, akakaribishwa. Akifika, akiingia ndani ya nyumba, amempata yule kijakazi wake ambaye alimwacha akiwa na miaka 20. Yeye amefishwa kwa miaka 100, itakuwa na miaka mingapi? 120. Akimpata amekuwa ni ajuza, amekuwa ni kijana, ni mtu mzima. Tena Mwenyezi Mungu amemwonja na vitu viwili. Uzee umemwingia kiasi cha kwamba hawezi kutembea wala haoni. Basi Uzair akajitambulisha, mimi ni Uzair. Na yule mfanyikazi yamjua, akamwambia Uzair amepotea takriban miaka 100, wewe leo waje watuambia tuwe ni Uzair, inawezekani kuwa wewe ni Uzair. Kisha akamwambia, ikiwa wewe ni Uzair, Uzair kuna vitu ulikuwa akivifanya. Tumesema Uzair alikuwa ni mja mwema au ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hawa watu wawili kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa kuna vitu vyawasaidia navyo, haswa ikiwa ni mtume. Mtume hakosi muujiza. Sasa ikiwa Uzair alikuwa ni mtume au ilikuwa ni mja mwema katika maisha yake kule nyuma, katika vitu ambavyo kwamba alikuwa akivifanya, ilikuwa akiinua mikono akimwomba Mwenyezi Mungu, dua yake hairudi patupu. Akimwomba Mwenyezi Mungu tu, Mwenyezi Mungu humjibu. Sasa ikiwa wewe ni mzee, mimi sasa hivi kipofu, sioni na siwezi kutembea, muombe Mwenyezi Mungu anirudishie macho na miguu ya kutembea. Mzee akainua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu, kampapasa macho, macho akarudi, akampapasa miguu, miguu akaweza kusimama kutembea. Basi kijakazi kama yule akamshika mkono, katoka na yeye akaanza kuwanadia watu, akaenda katika majalisi ya watu, watu wanapokea, akamwambia huyu ni Uzair na mtoto wake yuko pale, huyu baba. Mtoto wake wakati huo naye ashakuwa mtu mzima, ana miaka 118. Mtoto naye akataka dalili, akamwambia babangu kati ya bega lake alikuwa na zile alama nyeusi zile, sijui sisi twazihitaji, kuna wengine waziita ndugu na Batman iko katikati ya mabega yake. Wakimfungua akiangalia anayo. Mayahudi wakamtolea mtihani mwingine, bado hawajakubali kama ni Uzair. Wakamwambia, wakati Bukhtanasar akiuvamia mji wa Baitul Maqdis alichoma kila kitu, na katika vitu alivyovichoma alichoma Taurati. Tukawa sisi hatuna Taurati mpaka saa hii, Taurati kwetu imepotea, lakini Uzair alikuwa Taurati yote amehifadhi. Sasa wewe twakuomba, ikiwa wewe ni Uzair, tuandikie Taurati kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akaketi bwana kama yule chini ya mti, akaanza kuandika, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamteremshia ile Taurati kwa kifua chake, yale yote aliyoyasahau akayakumbuka yote, akaiandika yote, akawapatia, ambia hii ndio Taurati ya Nabii Musa alayhi salam. Na wako ambao kwamba walikuwa wamehifadhi baadhi yake, wakiangalia yale maneno yako sawa kabisa, lakini Mayahudi siku zote ni Mayahudi.
Wakazua, wakasema itakuwaje mtu afe miaka 100 kisha afufuke, aje atuandikie Taurati, afanye akoze, afanye haya kadhaa. Wakasema huyu hawezi kuwa binadamu, hadha Abdullahi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, waqala al-yahudu Uzairu binillahi, Mayahudi wakasema Uzair ni kijana cha Mwenyezi Mungu, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, kama vile Manaswara baada ya Yesu au Isa kuzungumza katika utoto wake, mara amekuwa yawaeleza yale ambayo kwamba wamekula katika majumba yao na yale walioyaweka akiba, mara amemuisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote binadamu yawafanyaje? Huu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Haya ndio waliyofanya Mayahudi, lakini wakasahau kuwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema kuwa yeye Mwenyezi Mungu innahu ala kulli shay'in qadir. Haya yote hayakutokea kuwa Uzair ana uwezo sana. Hapana, ndugu wapenzi Waislamu, huu ni kutenda kazi na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna makubwa zaidi ya kustaajabiwa na ya kutazamiwa na watu kutambua ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maisha yote ndugu wapenzi Waislamu, sisi tunayoyaishi ni twaishi katika aya za Mwenyezi Mungu, twaishi katika dalili za kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Rabbul Alamin, kuwa yupo, kuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanya kila kitu. Hebu ndugu wapenzi Waislamu, tazama huu ulimwengu unapoenda. Hakuna hata siku moja tumeingiliwa asubuhi, jua limechomoza, jua basi mara ghafla likashindikana lisizame, tukashinda masaa 24 tuko katika jua, usiku usiingie. Hakuna siku hata moja usiku umeingia basi tukashinda masaa 24 asubuhi isiingie. Haya yote ndugu wapenzi Waislamu, lazima kuna ambaye kwamba yuayapeleka, na hakuna mwenye uwezo wa kuyapeleka haya isipokuwa yastahili kuabudiwa. Basi wallahi, ndugu wapenzi wa Islam, hatuwezi kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukamaliza yale yote anayoyafanya, ule uwezo wake wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha katika miujiza yake, katika aya zake, katika dalili zake. Hebu angalia tu majumba yetu, misikiti yetu, lau si hizi kuta usingesimama kitu hapo, tusingekuwa katika hichi kivuli. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimamisha anga bila nguzo yoyote, bila ukuta wowote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia wanyama, twafaidika kutokamana nao, twawapanda. Kwa hao wanyama twapata chakula, twapata nguo, twapata kila aina. Mwenyezi Mungu akatutolea matunda, twala. Huu wote ni utendakazi na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, ndugu wapenzi wa Islam, inshallah kesho Mwenyezi Mungu akituwafikia tunakuja tuendelee na visa katika Al-Qur'an Al-Karim, na singependa kurefusha zaidi kwa sababu nimeombwa usizidishe zaidi ya nusu saa, kwa sababu mwanadamu huchoka haraka.
Tukizidisha tu, pengine wengine wetu hata twaziona nyingi, tukizidisha tu hapo nusu saa watu wanaanza